Senator wa hapa Nyamira kwa makaribisho. Kwa familia ya mzee Elder Benson Nyasimi na hasa mama na watoto, kwa rafiki yangu Mheshimiwa Commissioner Ben Momanyi, jamii yote, nataka nasimama hapa kutoa rambirambi zangu kwa sababu mimi nilimjua ule mtu ambaye namjua ni Ben Momanyi. Sikuwa nimemjua ndugu yake mkubwa, lakini ule urafiki mimi niko nao na Ben ambao labda wengi wenu hawajui, haukuanzia pale bungeni, is such that when Ben has an occasion and Ben has something as momentous as a bereavement, such as this one of his elder brother, it's only natural that those that are close to him are able to stand with him and stand with the family to pray to the Almighty that he continues to give them strength and fortitude to bear such a great loss. I want to associate myself with some of the speakers that have said, yes, it's normal that we must come and stand with those that are bereaved. But we will come tutoe rambirambi zetu, lakini lazima tujue wale ambaye wamepoteza mpendwa wao, they continue to grieve in their hearts. It's only fair that we associate ourselves with the church, and the church, congratulations for leading in this function, kwa sababu this encourages the family to remain strong. Some years back, kule pande ya pahali inaitwa Siakago, japokuwa vijana rika kama hii siku hizi wanaita Chicago, rika kama yenu. Nilikuwa naona shida sana kuzungumza zaidi ya mambo yale ambayo yako pale, especially at a burial. But I don't know, things have moved so fast. I think since the passing or promulgation of the new constitution, everywhere, even in my place, we go condole with the bereaved, but then we move away and then veer into politics. More particularly politics, because we had never even discussed development. We veer into politics of this or the other. But let me say this, kwa sababu huu ni muhula wa siasa, nataka kuwaomba sisi zote wapiga kura wanaoomba nyadhifa mbalimbali, tafadhali wale wanaomba nyadhifa mbalimbali wakisimama mbele zenu, wapigieni makofi, wachangamke. Kura ni siri yako, uko nayo kwa mfuko, ndio mtu akienda nyumbani apate usingizi. Ama namna gani? Kemea mtu siri si, kura ni siri, si ndio? Sasa akija hapa nao alafu napigia yeye kelele nini mayowe, unafanya huyo mtu akose usingizi. Now that can lead to heart attack. Eh? Mnanielewa? Tafadhali wote, kwa sababu wote wana, hata mimi, tafadhali msinikemee. Nishangilie ndio nikifika nyumbani nipate usingizi. Ama namna gani? Kwa sababu saa zile zingine nikija hapa tunafanya Mambo ya maendeleo. Nilianza kuja hapa Nyamira hasa kwa mwaliko wa rafiki yangu Ken Ogeto. Wakati huo hata hakuwa Solicitor General. Lakini nikamwambia kwa sababu wewe ni wakili tu huko na mimi tuko na Ben, enda omba ruhusa kwa Ben. Ben ndiye mwenye hiyo constituency. Nilifanya vizuri kwa sababu mimi hata kule bungeni huwa nawahimiza waheshimiwa, tafadhali usiende kwa constituency ya mwenzako bila kumjulisha. Ni heshima tu, heshima si utumwa. Lakini uzuri ni kwamba rafiki yangu Ken Ogeto na Ben ni marafiki pia. So sisi tukaanza, ndio nilikuwa nauliza Ben pahali tulisimama siku ile ni kwa nyumba yake. Nafikiri sijui ni Mungu kupenda, kwa sababu toka wakati huo kila wakati nikiombwa, senator aliniomba, oh, tuende kwa kanisa ya Catholic, nikamwambia senator anytime kama ni Nyamira twende, si ni watu wetu, si ni kazi ya Mungu hiyo, na ni maendeleo. Juzi juzi rafiki yangu amewasalimia hapa Charles Nyabuti, pia akanialika ya kanisa tena tuje tufanye kazi. It looks like Nyamira could be my second home, eh? But you must be willing and ready to adopt me. Ama namna gani? Na sana sana hiyo makofi mnapiga ndio napata nipate hata mimi usingizi ile nimewambia. Kwa sababu kura ni siri. Usione ati watu wamepanga laini kule kwa barabara ati wana, hiyo si kura. Hiyo ni watu wanapatia wengine usingizi mnono. Kwa sababu mimi nasema hivi kwa mambo haya ya kisiasa. Kama sasa nimesikia mheshimiwa rafiki yangu Vincent Kemosi, na Vincent unajua mimi ni rafiki yako. Nataka kuhakikishia wewe hapa mbele za umati huu hapa ya Nyamira. See, this is the sixth and final session of the 12th Parliament. Hiyo kazi yako lazima wewe uendelee nayo kwa sababu ni mimi nimeamua. Bunge, I hope, lakini Shadrack anakuagi na tabia mbaya. Ama campaign manager Nyamoko hakuagi na tabia mbaya. Lakini yule ataleta taabu ajue hata niona mimi ni wewe atakuja kukuta. You remember I made the communication that all social committees be renewed immediately. Ni kwa sababu kuna wengine watu, unajua kule watu wakiwa pamoja kama vile tuko wengi hapa leo. Si kuna wengine wanapiga kelele mpaka wengine wanawaambia tafadhali nyamaza. Kwa hivyo hiyo ikosi. Hata bunge iko namna hiyo, na sio ya Kenya. Sio hata ya Kenya peke yake. Mumeona kule Korea, mumeona kule India, kule South Africa. Unajua watu saa zingine wanasema oh, bunge letu limeharibika. Halijaharibika. It is increased democratic space. Ile naomba tu ni hivi, kwa sababu Kenya tumezoea majina fulani, ndio mnasikia tukisema sisi, tukisema mimi Justin Muturi, kwa sababu hakuna speaker mwingine Kenya ashasema unakiondoka uspika, na mimi nimefanya 2 terms. Siwezi kutoka kufanya 2 terms niende nikarudi nikafanya ya tatu. Wacha mimi nifanye kama vile inasemekana governor ama president, hata mimi nisonge. Lakini niwaambie wa Kenya, tusikue ati tumefungwa akili zetu ati wale zile majina tunajua ambazo tumeanza kusikia tangu jadi ati hao ndio. Hapana. Na niseme hivi, leo tunasikia watu wanasema iko mirengo hii. Leo ukisikia wale wako kwa serikali wanasema wengine, na ni wale wamekuwa nao ati hao ni wezi. Wale wengine wako mrengo ule wengine marafiki zao wakiondokea ndio wanaanza kusema walikuwa wezi. Sasa kama mnajua hao wote ni wezi na mmekuwa mkikaa nao, si hata wewe uko katika grupu hiyo? Si muondokee Justin Muturi ambaye hana kashfa yoyote.
Ama namna gani watu wetu? Kwa sababu ukienda upande huu wanasema ule weko pale, huyo amepora, amepora, eh? Na mlikuwa na yeye. Umekuwa unasema huyu amekuwa amepora nchi kabisa. Haya, ukienda upande huu mwingine, na nyinyi najua mnajua wa Kenya. Si mnajua? Tunaambiwa ati iko upande hii na iko upande hii. Huyu mtu akiondoka tu, juzi tumeona wengine wakiwa wameondoka juzi. Wengine wameanza kusema hawa waliiba sijui fertilizer, hawa sijui waliuza nyumba Tokyo, huyu alikula ya makaburi. Sasa na mmekuwa na yeye, ulikuwa unataka mtengeze serikali na hawa hizi hivi. Tunajuaje wale ambao uko nao? Wale uko nao sasa, kwa sababu wengi ni wale wakora wa KEMSA. Sasa ndio nasema Wakenya lazima tukue watu macho, tusikuwe watu wa kupangwa hivyo, kwa sababu wao wenyewe ndio wanatuambia hii mambo, si ni wao? Muturi si Muturi amesimama akasema ati huyu ameiba, si Muturi amesema huyu mwingine ameiba, ni wao wenyewe wanasema we huyu anapiga anaonyesha kidole, huyu anaonyesha. Sasa si muondoke basi, kama kwa sababu nyinyi wote ni wezi, achia Muturi na wengine wale ambao hawana uchafu waongoze nchi, ndio tuanze upya as a country, jameni. But more importantly, when we stand before people, let us speak the truth. Let us speak the truth. Kwa sababu kama yale ambayo unasema kuhusu mwenzako kama ni ya urongo, ni vibaya sana mbele ya wananchi wale unahutubia na mbele yake Mwenyezi Mungu. Ni kweli? Kama unashutumu mwenzako kwa kimakosa kwa sababu unataka kura, you know the sin you are committing is not just here on earth, it's also in heaven. Ni kweli? Lakini kwa sababu sijasikia mwenye ameambiwa ameiba amekanusha, sasa mimi nasema sasa kwa sababu hao wamefanya hivyo, sasa sisi waja sisi tutengeze mambo. Hata rafiki yangu Mheshimiwa Vincent amesema wameanza Kenya Kwanza. Mungetembea on Thika Road, the first billboard more than 3 months ago ilikuwa yangu. Ilikuwa imeandikwa nini? Ilikuwa imeandikwa Kenya Kwanza. Sasa mimi nasema jameni, hata kitu kidogo kama hii, kumbe nyinyi hata hii pia mnataka kupora. Hii kidogo tu mnataka kupora hata hii. Basi kama mnataka kuchukua hiyo, basi mimi nataka Wakenya wawe kwanza, Wakenya mbele. Hiyo sasa msichukue. Ni sawa sawa? Wakenya kwanza. So that wewe kiongozi uwe unaongozwa na nia ya kutumikia Mkenya huyo ule ambaye unajua ile shida na kula. And me, I'm passionate about service delivery to the people. Mara nyingi sijui kama nilikuwa wakati nilikuwa hapa Nyamira juzi niliwaambia hayo mambo. I am very, very firm on the need to improve our public education system. And I've said it time again, time and again. I am a product of public education. So lazima tujue huu mtoto akienda shule kuna mwalimu, kuna darasa. Kama ni serikali lazima ifanye proper audit ya mahitaji ya shule zote zetu zote katika nchini, ndio tujue how many teachers do we need in our public schools. Let us not put priority and emphasis on academies. Hiyo ni biashara. Ule mama ako pale, si pesa yake ile anapata kutoka kwa majani chai, si atumie kwa njia nyingine. Serikali iwe kazi yako ni ku make sure that you provide quality public education, as much as it is also the job of the government to provide quality Healthcare delivery system. Kama hatufanyi hizo, unajua, if you don't address the issue of health, you will have a sick nation. Unasema ni unaongoza nchi ambayo iko na wagonjwa. Let us try to address things that are close to the hearts of our people and which we also know add meaning and value to their lives. Hiyo ni muhimu sana. Lakini watu wetu wa Nyamira, niliwaambia zamani, sikuwa nikipenda kuongea mambo ya siasa wakati ya morning, lakini kwa sababu imekuwa I'm told since the promulgation of the new constitution it has become the normal, the new normal. Mimi ningetaka kusema hivi, watu wasikuje kuniambia Muturi kuja hapa, Muturi kuja pale. Mimi I believe in political party leadership. Na mimi kitu moja nimeambia vyama vya kisiasa katika Kenya, please own your leaders as parties. Let not the leaders own parties. Parties tumezifanya Kenya ziwe institutions of public governance. Kwa hivyo they should not be owned by me or by another person. Wacha vyama, ukitaka kuingia chama hiki ama kile, lakini ukiwa pale ujue wewe ndiyo mwenye chama. Ule ambaye anatafuta uongozi, wewe ndio unampa na ajue hivyo. Hukumpatia uongozi aje hapo kukukalia. That is important in our country for people to realize. Nikimalizia jameni, nitakuwa katika kinyang'anyiro hiki. Nitakuwa, wajua nini? Wale ambao wanamwamini Mungu, nothing is insurmountable. Usione kama iko pingamizi lolote. Yote tutaweza. Yote yawezekana tukimweka Mungu wapi? Mbele. Mimi niko katika vile mlisikia chama cha Democratic Party, na kama moja wale ambao nitakuweko katika kinyang'anyiro hicho, kama kutafika wakati ya kuzungumza na wengine, huo wakati utafika, lakini sio Muturi ajipendekeze yeye mwenyewe kwa ubinafsi wake. Ni tuketi tuzungumze, tujue ni nini kiko. Kama kuna niko na chama, wanachama, kama vile niko na viongozi wa chama cha Democratic Party hapa Nyamira na hata hapa Kisii, tukizungumza na wengine lazima waniambie wale watu wangu, wafuasi wangu kule Nyamira, kule Kisii, what is in it for them? Nitawapelekea nini? Sitaki nikuwe ni mimi naenda peke yangu anazungumza, kwa sababu hiyo nitaenda nitapeleka kwangu nyumbani. Kama niko na members wako Nyamira, wako Kisii, wako Homa Bay, wako Migori, wako Rongo, hao tukizungumza tuketi na hao wengine, what am I taking to them? That is what it means to have Kenyans mbele. Isikuwe ni mimi najipeleka kule, eh? And I want to ask our leaders, all our other competitors, my competitors, eh? Be driven by that need to serve the people first. It is not important that you become the president or whatever others if you have no desire to serve the people. Tunaelewana? Kwa hivyo nataka kukoma hapo, lakini si ni vizuri niwaulize sasa, kwa sababu nimewazungumzia hayo. Nikija hapa kuomba hiyo kura, mtanisikiza? Mtaniunga mkono? Kwa sababu nimewaambia lazima, si kura ni siri yako, eh? Kwa hivyo usiogope ati iko fulani amekuona ukiinua mkono ati support JB na ulikuwa umevaa kofia kama ya rafiki yangu hapa. Hata yeye angeinua mkono hakuna mtu atamuuliza, eh? Kwa sababu ule ambaye ana support, unajua ni hii kofia, unajua hiyo sio kura.
Hata ukivaa t-shirt hiyo sio kura. Mpaka siku hilo iweke pale, si ndio? Kwa ballot box. Hapo ndio itakuwa umempigia kura. Ni kweli jameni? Poleni sana kwa sababu naona masaa yameenda sana na nyinyi wengi wenu mmeketi masaa mengi sana. Nataka kushukuru kanisa zaidi. Hata kabla kukutana naye kule bunge, Mheshimiwa Kiangoi tulikuwa zamani miaka ya huko mbele sana. He used to practice law in Kitale. Tulijuana naye wakati huo. Weekend nakumbuka Joseph alikuwa anatembelea mimi with another friend. I don't want to mention because that one is a judge, is a sitting judge. Walikuwa wanapenda kunitembelea kwa sababu tulikuwa marafiki sana. Kwa hivyo unaona siwezi kuwa kijana. Miaka hiyo ukijua miaka ile Joseph Kiangoi alikuwa Kitale. Na kwa sababu alitoka alihama huko sasa akaenda Nairobi. Si ni miaka mingi. Kwa hivyo ni vile upande ile tunakula, najua hapa iko majani chai eh? Lakini upande yetu yuko majani ingine tunatafuna tafuna. Sasa labda ndio imefanya nikuwe namna hii. Alafu tuna mbuzi wengi sana. Jamani watu wetu, kwa hayo machache nataka kusema kwa familia ya Benson Nyasini, poleni sana. Mungu aendelee kuwafariji. God bless you. Thank you very much.
Ni Muturi kwa kupata nafasi kuja kuomboleza na sisi. Kwa kusema kweli, hii ni mara ya tatu amefika hapa upande wa Kisii. Kwa hivyo ni rafiki mkubwa sana wetu hapa. Na mimi nataka kushukuru Bwana Spika, umetusaidia sana na hata sisi wa Kisii umetushikilia sana. Ile mara ya kwanza ni kupitia kwako tulipata ile cheo ya commissioner ya Penny Momanyi. Wewe ndio ulisaidia hiyo kiti, hatungepata. Ulisaidia huyu Shadrack Mose ile kiti ya house business, yuko hapo na atamaliza wakati wake. Hiyo isitoshe, Bwana Spika, juzi we mwenyewe umenichagua kuwa vice chairman wako katika ile kamiti ya powers and privileges. Na mimi nataka kushukuru kwa sababu hiyo ni heshima kubwa, na hiyo committee mnajua ni komiti kubwa sana. Wale wabunge wote wanakosa nidhamu wanaletwa katika ile kamiti, na Bwana Spika kwa sababu yeye ni speaker na ameniachia jukumu hiyo yote ya kudiscipline wale errant members. Kwa hivyo ninakushukuru sana. Oyo no muntu muya sana. Abachumbe bari bonsi pi onde orarete vurugu bunga aria ninche atigerete nkoba discipline. Igo ni ekerogo ekenene naende amasikani amanene sana omongwana oyo iga atoeire. Tunashukuru Bwana Spika na tutasimama na wewe. La mwisho, tumefika wakati wa siasa, kujipanga kisiasa. Na mimi nataka kuwaomba watu wetu kutoka hapa, rafiki yetu Justin Muturi akiwa hapa kama speaker, akiwa kama party leader ya Democratic Party, na sisi wenyewe kama jamii ya Mkisii tusije tukapangwa. Lazima sisi tujipange sisi wenyewe, na kama kuna mahali ambapo demokrasia imestahili ni upande huu wa Kisii. Hapa kuna demokrasia ya ukweli, na sisi lazima tutetee hiyo demokrasia kwenda mbele. Ndiposa hata wakati huu katika serikali iko kuna watu ambao wako serikali kama Shadrack Mose na huyu Nyamoko na Mama County Jerusha Momanyi waliingia kwa serikali. Wengine sisi na Okong'o Omogeni na wengine tukaingia tukiimba tiarara tukakuwa opposition. Kwa hivyo hiyo yote ni demokrasia. Na hapa kwenda mbele, ile kitu mimi nataka kuomba wa Kisii, tukue na hiyo demokrasia. Saa hizi mumeona miungano imeanza kuwekwa kisawasawa. Tuko na ile ya Azimio, tuko na ile ya Oka, tuko na ile ya Kenya Kwanza kwenye mimi niko. Na mimi nataka kuambia hiyo demokrasia tuendelee nayo. Bwana Spika, wewe ni mtu umekomaa kisiasa sana, na mimi niko na imani katika hii serikali ya mbele utakuwa na sisi. Wale viongozi wote najua ni rafiki zako, rafiki yako sana, lakini wale wa karibu nawajua, yule mzee William Ruto, yule party leader wangu Wetangula, yule Mudavadi, hao wote ni marafiki zako. Kwa hivyo mimi kwa niaba yao nakukaribisha katika ile serikali ya Kenya Kwanza, tutengeneze serikali tuende mbele. Asante kwa hayo mengi. Mimi nataka kumkaribisha Senator
Spika wetu Muturi. Wajumbe ni wengi, Lakini wewe kwa sababu ya mapenzi ambayo uko nayo katika hii kaunti yetu ya Nyamira na kwa ndugu yetu Ben Momanyi, umechukua nafasi, umekuja kuomboleza nasi na kusema pole kwetu. Hiyo tunashukuru sana. Na wewe nafikiri unapenda sisi wa Kisii sana, kwa sababu mimi mwenyewe nishakuita kama mgeni, ukakuja kanisa letu la Catholic katika constituency ya Kitutu Masaba, na tulifanya mchango kubwa. Hata father ananiambia nikupeleke huko siku moja uombewe. Kwa hivyo wewe siku moja kuja, Bwana Spika, nikupeleke kule tuombewe. Tatu, Bwana Spika, sisi katika jamii ya Omogusii, sisi kitu tuna dhamani kabisa ni amani na upendo. Tena sisi ni watu wakarimu sana, na tunaomba kila kiongozi ambaye anatafuta kiti akuje hapa atueleze sera zake na tutasikiza. Ambapo tukienda tarehe 9 mwezi wa 8, hawa wananchi ndio wataamua. Kwa sababu wanaanza waminto. Hawa kura iko kwa mfuko. Kura iko kwa mfuko. Utaniruhusu niongee kitu kidogo kwa Kikisii ile na nataka niwaambie wewe vile wewe ni mtu mzuri. Egento gioka nare kosaba abanto baminto mokora.